Huyo msanii ambaye anazungumzia, anyway, alikuwa yuko Wasafi, na tunajua mimi kwa sababu ni kiongozi wa hiyo lebo na siongei kwa ubaya, lakini nadhani alikuwa ni kitu ambacho hakuwa na ushirikiano na wasanii wenzie, alikuwa anapenda kuwapakazia vibaya. Alikuwa anaona ni competition kubwa sana inaendelea katika lebo kuwa na wasanii wengi. Yeye binafsi alikuwa anafanya vizuri sana sana, katika mazingira ya kuonyesha kuwa ana uwezo kujipush mwenyewe, which I really appreciate for that. Naongea kwa ukweli kabisa, alikuwa ana uwezo anajipush na anaweza kuendeleza yeye, lakini kitu kimoja alikuwa ana uoga wa wasanii wenzie, so akawa anakuja siku hiyo, mmoja aliyotengeneza matatizo ya Rich Mavoko na WCB ni huyo msanii. Alikuwa anakuja nyumbani, anapiga simu, anamweka loudspeaker hivi, anaongea, "Bwana vipi? Ehe, niambie. Viongozi wanazingua sana." Asa bwana wanazingua sana. Anataka kuonyesha kuwa jinsi gani Rich Mavoko anatusema sisi.
Anamsnitch.
Umeelewa? Anamsnitch kwa kuzenga mazingira. Lakini kwa sababu sisi tukashamsoma, tukashajua tabia yake. Kwa hiyo alikuwa hapendi hivyo vitu ambavyo
Sasa Rich ulimwambia kama wewe unajua hiyo kitu?
Nilimwambia, alikuja, lakini Rich tayari wakashaja upepo ambaye kajazwa upepo na msanii mwingine. Lakini hivyo vinatokea katika mazingira ya sanaa ambayo watu wanaona kwenye lebo moja.
Wakati Harmonize amekuweka loudspeaker, alikuwa anakuuliza vitu gani ambavyo wewe ulikuwa unavijibu vinaonyesha kwamba labda maybe ulikuwa wewe ndo mieusho? Kwa sababu alivyokuweka loud ni kama alikuwa anataka kuprove kitu kutoka kwako.
Ma bro, mimi hamna kitu kizuri kama kuwa neutral. Mimi huwa sijui chochote kama wewe ni mtu ambaye tunafanya chochote. Safu umenipigia mwanangu Rich vipi? Kwa hiyo niko neutral tu. Wewe inakuwaje? Bwana kuna shida hivi na wewe. Bwana mtu fulani miayusho bwana. Boss tale miayusho bwana. Mimi sijakanda bado. Uzuri nakumbuka sijakanda.
Wewe unaletewa linki.
Nalitoa link afu kama natakiwa nikande. Lakini nakumbuka vizuri yani sijakanda. Ila kuna mtu nilimkanda kwa sababu alileta miayusho, nilimkanda na anajua miayusho na ni brother, anamwambia kabisa we salamu miayusho. Nilimkanda kwa sababu eti hi yule brother vipi? Alileta miayusho yule, alimletea miayusho bi mkubwa.
Ilikuwaje mpaka akawa miayusho?
Na nilimkanda kwa sababu alimletea miayusho bi mkubwa.
Bi mkubwa wako wewe.
Kuna kauli kidogo zisivuke mipaka. Yani tuongee sisi wenyewe.
Alikuwa akiwasiliana yeye na mamako?
Hapana. Nafikiri kutana pale BASATA. Aliongea kauli fulani za kimiayusho.
Alisemaje?
Salamu, afu aliongea miayusho, yani maza kaja kuniambia akasema we nani?